Niko na mwigizaji Elizabeth Michael Lulu ambaye na yeye ni miongoni mwa Watanzania ambao waliposti sana haswa huko Snapchat kuhusiana na Chioma na Davido, ile ndoa yao. Na of course ni ndoa ambayo imefungwa siku ya jana ikiwa na hashtag ya Chivido 2024 na imeenda sana viral na wengi wamempongeza Chioma kwa uvumilivu, lakini pia wako ambao wamepongeza kwa sababu hawa wamekaa kwenye mahusiano kwa zaidi ya miaka 7 na hatimaye pamoja na zile kukurukakara, shuka panda, toka nje rudi, lakini mwisho wa siku akaamua kustick pamoja na kuwa kwenye mahusiano ya pamoja. Sasa Lulu yeye kwa upande wake anashare na sisi experience ya uvumilivu kwenye mahusiano mpaka kufikia ndoa. Wako ambao wameweza kukaa kwa muda mfupi na wakaoana, wako ambao wamekaa miaka mingi na kuweza kuja baadaye kuoana. Hiyo imekaa vipi? Huyu hapa Lulu anafunguka na sisi muda huu.
Bwana, hivi vitu Mungu ndo anapanga, japo of course kunakuwa na jitihada zetu kiasi za kibinadamu, kama tunavyoona Chioma naye kulikuwa na jitihada zake za kibinadamu, changamoto ni nyingi, lakini nadhani ni kusimamia tu katika kile ambacho unakiamini. Yeye aliamini huyu ndo mwanaume ninayemtaka kwa maisha yangu na nitampigania katika hali zote. Lakini pia kwa wanaume pia wasitupitishe huko sana jamani.
Miaka 8.
Yeah. Wasitupitishe huko sana, na sisi ni watoto wa wanaume wenzao. You understand? Yeah, lakini kila binadamu tuko tofauti na historia zetu zimeandikwa tofauti. Kwa hiyo hauwezi ukajudge kutokana na historia ya mtu mmoja au mwingine. Kila mtu ana historia yake, ni kusimamia katika kile ambacho unakiamini, kumuomba Mungu. Yeah, kilichopangwa na Mungu kitakuwa tu.
Unahisi uvumilivu wake labda amekula matunda leo, anakula matunda kwa sababu ya uvumilivu wake?
That is so obvious. Yani that is so obvious. Kwa sababu if it wasn't uvumilivu nafikiri leo ingetokea wapi? Kwa hiyo of course ni uvumilivu wake. Lakini I'm sure pia hata yeye alikuwa anavumilia sehemu ambayo anaona mwanga. Yani kuna levels za uvumilivu. Kuna sehemu sasa inakuwa tena kuvumilia haiwezekani, maana vitu vinakuwa dhahiri shahiri. Lakini I'm sure hata yeye mpaka kuvumilia hivi kuna signs alikuwa anaziona pengine zinazomuonyesha mwangaza wa kufika hapo ambapo amefika leo. Sio kila kitu cha kuvumilia, na sio kwamba utavumilia na wewe utafanikiwa. Kama nilivyosema, historia zetu ziko tofauti. Vumilia ambapo unaona panavumilika na ambapo panaelekea. Ikishindikana basi.